Nilimtumia SMS mke wangu. Nikamwambia basi sio riziki kama umeshindwa kuja. Nitakumisi sana na nilikumisi imesimama mpaka inauma. Mke wangu akajibu, jamani kipenzi, pole, hata mimi mwenzio mpaka inatoa utelezi. Yaani sipati picha tungeonana leo. Nahisi ungenipa mimba. Nikamjibu usijali, vipi umeshanunua simu? Akajibu bado kipenzi, kesho ndo nilikuwa nataka nikanunue, halafu ndo nije kwako nikupe asante yako. Nikamwambia kesho saa ngapi, maana nitaondoka kwenda kazini saa 3 na nitarudi jioni sana. Akanijibu, oh kipenzi, sasa tutaonana vipi mwenzio anateseka? Nikajiuliza sasa huyu anateswa na nini wakati mimi nipo? Na kama alikuwa hataki hanitaki mimi, kwa nini alikubali kuolewa na mimi? Na sio kama mke wangu nimemkuta mitaani, hapana, nimemtoa kwao kabisa, yaani kwa wazazi wake. Niliwaza nini anakosa kwangu au hanipendi? Basi nilikosa jibu. Sasa wakati